Kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe. Baada ya kubonyeza, kuna alama kingine inajitokeza pembeni, utaibonyeza pia. Basi kwa kufanya hivyo, unakuwa umejihakikishia kupata habari na mastori yote kutokea kwetu. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini, asante kwa kutufuatilia. Karibu sana.
Kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza sana wananchi wa kijiji hiki cha Nyanjage kwa umoja, ushirikiano na mshikamano waliokuwa nao, hususan katika kupenda maendeleo ambayo wenyewe wameamua kwa dhati yao wayasimamie na wapambane nayo. Kwa awali changamoto zilikuwa nyingi sana katika maeneo haya, hususani nyumba za walimu, lakini wenyewe kama kijiji wakaliona hilo, wakalipa uzito, wakalipa kipaumbele, wakakaa wametathmini na kutafakari, wakaona kwamba kuna haja sasa na hoja ya kutatua changamoto hiyo ya nyumba za watumishi. Kwa hiyo nyumba ambazo tunaziona hapa nyuma, kwanza ni nguvu kazi na jitihada na nguvu za wananchi ambao wenyewe wameona wazianzishe. Kwa hiyo mpaka wamefikia wamekamilisha maboma ni nguvu za wananchi, lakini ni ushirikiano ambao ulioonyeshwa kuanzia ngazi ya kata na vijiji. Lakini vile vile naendelea kuwapongeza walimu kwa uvumilivu waliokuwa nao, lakini la pili ni kwa na wenyewe pia kuendelea kuwa karibu na jamii. Naendelea kuwapongeza walimu, lakini naendelea kuwapongeza jamii sana, na wapongeza na viongozi wa serikali kuanzia mheshimiwa diwani, watendaji wote wa kata, vijiji, lakini sana sana na wenye viti wa vitongoji ambao wao ndio wameendelea kusimamia wananchi wao kwenye kaya zao ili kuwaonyesha kwamba thamani kubwa ya michango yao inaonekana. Lakini kubwa ni hili ya kuonyesha kwamba namna pekee ya uwekezaji bora ni kuwekeza kwenye elimu ya watoto wao. Kwa hiyo hili jambo ambalo naendelea kuwapongeza. Na ili kuwekeza katika elimu, na elimu bora ina pande mbili, ina pande ya wanafunzi lakini ina pande ya walimu, na imeshakuwa kitaalamu imeonyesha kwamba ukiwekeza na mwalimu akiwa anaishi na anafundisha kwenye mazingira bora, manake na matokeo yataonekana. Kwa hiyo mimi naendelea kuwapongeza sana wananchi wa kijiji hiki cha Nyanjage. Wito wangu na rai yangu, vijiji vyote viige mfano wa kijiji cha Nyanjage, kwa maana kuendelea kuwaunganisha wananchi, kuwaonyesha mwelekeo ni upi, lakini mwisho wa siku pale ambapo walipoanza serikali, sisi itakuwa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba nguvu za wananchi tunazipa hadhi na thamani kwa kukamilisha haya maboma ambayo wananchi wameanza. Lakini kipekee naendelea kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinazowakabili wananchi, hususan wananchi wa Rorya. Hapa baada ya nguvu za wananchi, serikali imeleta takribani milioni 46, kwa maana milioni 23 na 23 kwa ajili ya kukamilisha madarasa, kwa ajili ya kukamilisha nyumba hizi za walimu ambao sasa hivi walimu wanaishi katika mazingira rafiki. Ule moyo na morali wa kuendelea kufundisha umeongezeka mara mbili. Kwa hiyo wananchi wametimiza wajibu wao. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeleka pesa milioni 46 kwa ajili ya kukamilisha haya maboma. Sasa ni jukumu lililobaki ni kwa wazazi na jukumu kubwa liko kwa walimu kuhakikisha haya mabadiliko yaliyofanyika katika ujenzi na ukamilishaji wa nyumba hizi kuwa bora, basi tuone kwenye matokeo ya moja kwa moja kwa wanafunzi. Hicho ndo tunachotaka kuona. Kwa hiyo mimi nawapa kongole wananchi wa kijiji hiki cha Nyanjage kwa yote makubwa ambayo wameyafanya, na naendelea kusisitiza vijiji vingine viendelee kuiga hichi ambacho kimefanyika hapa Nyanjage. Kwa lugha nyepesi naweza kusema Rorya, Kisumwa.